Yes, ALIKAMWE amefunguka mengi mara baada ya utambulisho wa Gift Fred kwenye kikosi cha wananchi. ALIKAMWE anasema kwa nini Young Africans imechelewa kutambulisha wachezaji? Swali jepesi kutoka mtaani na baadaye ikawa topic nzito kwenye vyombo vya habari. Waandishi wakaandika, wachambuzi wakazungumza, presha ikapanda kwenye mioyo ya mashabiki na baadhi wakaanza kuamini kwenye uzushi. Mara Yanga imefungiwa kusajili, mara viongozi hawana hela, bla bla zikawa nyingi. Lakini leo kupitia utambulisho wa Gift Fred majibu yamepatikana. Utambulisho wa wachezaji ni content yenye thamani kubwa sana. Uhitaji kwake hufanya watu kukesha, kukopa fedha, kulipia au kutafuta habari sahihi inapatikana. This time Young Africans tukasema hapana, let's try kitu kipya. Thamani hii tuigeuze kuwa fedha kwa klabu yetu. Na kama ambavyo wachambuzi husema wachezaji fulani fulani Ulaya usajili wao ulilipa siku ya kwanza baada ya kutambulishwa. Kwa nini hilo lisifanyike hapa Tanzania? Kwa msisimko huo wa football wa Tanzania kwenye mitandao ya kijamii, kwa nini hii isiwe sehemu ya pato la klabu? Idara za wachapakazi wa Young Africans zikaingia kazini, demand ikatengenezwa sokoni, miswada ikajadiliwa na kusambazwa kwenye makampuni na hatimaye benki ya CRDB wakabeba package hii ya udhamini wa utambulisho wa wachezaji wetu msimu huu. Football ni biashara, mabibi na mabwana, na uongozi wa klabu ya Young Africans chini ya Rais Engineer Hersi unataka kushinda uwanjani na kushinda kwenye akaunti zetu za benki. Mambo mazuri zaidi yanakuja wananchi. Ni ALIKAMWE akifunguka kwamba utambulisho wa Gift Fred na utakaoendelea kwa Young Africans utakuwa chini ya udhamini wa CRDB Bank ambao wameamua kutoa fedha kwa ajili ya kuhakikisha utambulisho huo unafanyika ili kupata pesa zaidi za kuongeza kipato kwenye klabu ya Young Africans. Hakika hii ni hatua kubwa ambayo viongozi na management ya Young Africans wamekaa wakaona ni.